Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Aha, bana, unaambiwa mambo yamezidi kuwa mambo. Bana, kama unakumbuka vyema kabisa, kuna baadhi ya watu walishaweza kutangaza kwamba endapo Diamond Platinumz akiweza kushuka na tuzo ya BET Airport Tanzania, Dar es Salaam Bongo, basi wengine watakula ugali bila mboga, lakini wengine wataweza kutembea utupu kabisa. Sasa labda kwa habari ambazo tumeweza kuzipata, huenda ikawa ndo wakati mwafaka kabisa wa kuweza kutembea kama ambavyo amezungumza, ama pia kuweza kula ugali bila mboga. Tena ugali wenyewe unaambiwa kilo moja. Bana, haya mambo hayataki hasira, mchezo umeweza kukolea kweli kweli, na stori kubwa ya kumuhusu Diamond Platinumz na BET yake bana. Kuna stori kubwa ambayo ningependa uweze kuifahamu mwanzo mpaka mwisho. Hivi punde tumeweza kupata habari hiyo, naweza nikasema ni habari njema. Sasa kikubwa, tafadhali tu bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kupata zile habari nyepesi nyepesi, lakini ukitufollow utafollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, hali imekuwa sio hali, yani kama ni moto basi umepata kuongezwa kwa kasi kubwa sana, na hatimaye sasa baada ya kuweza kuunguza nyasi unaunguza mpaka chuma. Bana, kama ambavyo tunajua kwa sasa tupo katika kipindi ambacho naweza nikasema kidogo ni tanzia, kutokana na baadhi ya ndugu zetu wameweza kutangulia mbele za haki, lakini pia kuna mambo mengine ama matukio mengine mbalimbali yameweza kujitokeza. Nikizungumzia ambao wametangulia mbele za haki, basi sitokosa kulitaja jina la marehemu ambaye alikuwa mfanyakazi pale Clouds Media, namzungumzia Fred Wa. Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho marehemu peponi kabisa, lakini pia matukio mengine hapa na pale ambayo ameweza kujitokeza anyway. Lakini mimi kikubwa ambacho nimeweza kukuletea hapa ni cha kumuhusu Diamond Platinumz. Tunajua vyema kabisa kwamba ni mtu ambaye anapambania kuwania tuzo za BET na kuweza kurudi nazo Tanzania, Dar es Salaam, Bongo. Bana, unaambiwa ni habari nzito ambayo tumeweza kuipata mara baada tu ya BET kuweza kutoa zile takwimu ambazo mpaka sasa zinaendelea kukusanywa. Sasa Diamond Platinumz kwa taarifa tuliyokuwa nayo ni kwamba mpaka sasa anashikilia nafasi ya kwanza katika hali fulani hivi ya kuweza kuwachangamshia wenzake. I mean kwamba namna ambavyo ameweza kuchangamka zaidi kuliko wenzake. Bana, tulianza kuweza kuona zile kula za Instagram kwamba baadhi ya comment nini, kwamba ukicomment mwenye comment nyingi sana basi atahesabika, lakini kama mwenye kitu fulani atahesabika. Sasa kila wakitoa orodha zao BET bwana, Diamond Platinumz alikuwa akionekana yeye anaongoza wenzao, na kitu cha kushangaza zaidi ni kile ambacho kiliweza kujitokeza mara tu baada ya BET Africa kuweza kumfollow Diamond Platinumz peke yake kwa Afrika nzima. Bana, ni jambo ambalo kidogo liliweza kuwashangaza wengi na wengine kuzania kwamba huenda Diamond anatumia njia nyingine ya kuweza kuwa convince BET waweze kufanya vile ambavyo wao kina WCB wanataka. Lakini ukweli ni kwamba huwezi ukaiamuru BET wewe kwamba eti kwamba fanya hivi, basi ingekuwa hivyo basi hata kina Burna Boy wenye pesa zao wangeweza kufanya na tukaona kwamba mambo fulani yanafanyika, lakini kwa uwezo tu wa Mwenyezi Mungu Diamond Platinumz aliweza kufuliwa na BET. Sasa njema habari ambayo tumeweza kupata, kwanza kabisa sijui nisemeje, lakini Anyway, ni zote tu naweza nikasema in term of pongezi, Mwenyezi Mungu aweze kumzidishia zaidi Mr. Chief Dangote Diamond Platinumz kwa the way ambavyo ameweza kupambana mpaka sasa alipoweza kufikia. Kitu cha kusema kwamba kushinda tuzo ya BET ni ngumu kwa upande wa Diamond Platinumz, bana, hiyo kauli imetenguliwa. Yani design kama zile kelele za kusema kwamba Diamond Platinumz hatoshinda kabisa tuzo za BET, kauli ile bwana imeanza kufifia mtaani. Unakumbuka kipindi cha mara ya kwanza kabisa ambapo ilitangazwa rasmi kwamba Diamond Platinumz ameweza kuchaguliwa katika kuwania tuzo za BET. Maneno yalikuwa mengi sana mtaani na tukaona the way watu ambavyo wanahangaika kuweza kulichafua jina la Diamond Platinumz kwa ajili tu ya kuweza kumfanya asishinde kabisa. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba kila mmoja ana maoni yake, sikatai. Tunaweza kuona watu wengi wamechangamka sana katika upande wa kuweza kushawishi watu waweze kumpigia Burna Boy, Wizkid na vitu kama hivyo hapo, na waachane na masuala ya kibongobongo kwamba zile mambo wanasema uzalendo, tuachane na uzalendo, tuangalie haki, lakini pia tuangalie moyo unataka nini. Kwa hiyo waliweza kupambana namna ambavyo wao waliweza kupambana ili mradi tu waweze kupata fans wengine ambao watakwenda kumpigia kura Burna Boy, lakini pia watakwenda kumpigia kura Wizkid. Lakini kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba Diamond Platinumz mpaka sasa ameweza kubeba kura nyingi sana kuliko Wizkid, lakini pia kuliko Burna Boy kwa mujibu wa takwimu ambazo zimeweza kutolewa. Kwa hiyo hilo jambo limeweza kupelekea kusema kwamba muda wote, saa yoyote Diamond Platinumz na siku ikifika, maana ni kitu kama tarehe 27 hivi, sio mbali, huenda Diamond Platinumz akarudi na tuzo ya BET ndani ya Tanzania, Dar es Salaam. Hapa nazungumzia Bongo. Sasa kama ambavyo unajua bwana Diamond Platinumz akiwaga ameshinda mambo kama yale pale panavyochafukaga mitaani. Kwanza tunaanzia kule airport, ni watu wengi huwa wanajitokeza, lakini pia si kwamba labda ni watu waandishi wa habari peke yao, hapana, mashabiki, lakini pia wanaopenda maendeleo ya nchi huwa wanajitokeza katika maeneo mbalimbali endapo kama msanii anarudi na ushindi wa namna moja ama nyingine, na si kwamba wasanii wa muziki peke yake, hapana, hata kama mpira, lakini kwa sababu Diamond Platinumz the way ambavyo amesimama as one person, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha kuweza kumshukuru Mungu kwa ukubwa ambao anauonesha kwa mashabiki zake ambao wanakwenda kumpokea pale, maana ni watu, jopo la watu. Tumeweza kuona kipindi hicho, kipindi anapokea tuzo za, amepata zile kushinda tuzo za MTV na vitu kama hivyo hapo, tuweza kuona unyomi la watu likiweza kwenda kumpokea Diamond Platinumz. Sasa maandalizi ya kumpokea Diamond Platinumz na BET tayari yashaanza. Bana, mtani tayari kuna vitu fulani hivi vya hapa na pale, yani kwamba kupitia King Po TV utaweza kujua kila kitu nini ambacho kinaandaliwa kwa sasa, lakini jua kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa sasa vinaandaliwa kwa sababu watu wameshaamini kabisa kwamba Diamond Platinumz kwa takwimu iliyoweza kujitokeza basi ni mshindi moja kwa moja. Hebu niambie wewe mfuatiliaji wangu wa King Po TV, mategemeo yako au nini ambacho utakifanya pindi endapo Diamond Platinumz anarudi na tuzo ya BET kutoka huko na mpaka kufika Dar es Salaam akiwa amebeba tuzo ya BET. Kipi ambacho utakifanya? Lasi lolote lile hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, usisite kuweza kudondosha maoni yako hapo. Lakini vipi, una neno gani kwa wale ambao bado wanajitahidi kuweza kumpinga Diamond Platinumz kwamba asiweze kushinda tuzo za BET? Lakini pia wewe ni miongoni mwa watu wa aina gani, wa kumwombea heri au wa kumwombea baya Diamond Platinumz? Lolote lile hapo chini jimwage, usisite kuandika jambo lolote, lakini matusi tu ndo hayaruhusiwi jamani. Anyway, mimi sina la ziada, niseme tu na kushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Basi sina la ziada. Mungu akubariki sana, lakini pia Mwenyezi Mungu aweze kulibariki taifa la Tanzania pamoja na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mambo yakae poa zaidi. Mimi sina la ziada. Once again, nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So get friend, tutakuwa umetisha kinoma noma, kitu follow, tutafollow back then. Kama tuko na ujumbe wote maandishi, usisite kabisa kuweza kutumia. Hey, hii ni King Po TV, the best quality.